Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Naam, ndugu zangu mnaotazama kwenye Risala TV, leo tuna mgeni ambaye kutoka Burundi, anakaa South Africa, lakini baada ya miaka mingi, almost takriban miaka 10 alikuwa hajaenda nyumbani. Sasa alikuwa nyumbani, tumeona kwenye TV zetu tumemshika, anafanya mihadhara mingi, amefanya kazi kubwa kule nyumbani, na hivi karudia, tunaye hapa kwenye msikiti wetu hapa Durban, South Africa. Kesha rejea, alhamdulillah, karejea salama. Sisi tutaka tujue tu kwamba atuhabarishe na atuambie hali ya dini katika mji wetu wa Burundi imefika wapi, maendeleo katika dini na vipi ameona maendeleo katika jamii ya Kiislamu pale nyumbani. Tunamkaribisha ili atuambie vipi ameona hali ya Uislamu nchini Burundi. Naam, tunamkaribisha, falatafadhali.
Naam, alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu salihat thumma salatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidil wara sallallahu alayhi wasallama. Ashukuriwe Allah, nasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake mambo yote mema hutimia. Sala na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu.
Ha ana audu ilaikum maratan ukhra, narejea tena kwa mara nyingine, masha Allah bimashiati rahman, kwa utasho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mlivyomsikia ndugu yangu akiulizia hali ambayo ya dini yetu namna ilivyopiga hatua huko. Kwanza kwa kweli, msahau kwao mtumwa, ni kweli, laqad sadaqa man qala, alisema ukweli yule ambaye aliyenena hivyo. Wal insanu ibnul bia, na mwanadamu kila siku ni mtoto wa mazingira. Kokote kule ambapo unamuweka ukampandikiza, ndio hapo anakuwa na mazingira yale. Kwa kweli nimefika nyumbani salama salimini, alhamdulillah, na nimepatoka salama na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi nilichokuwa pale, nilikuwa nafanya dawa, kazi zetu kama kawaida, sisi watumishi wa Allah, na alhamdulillah nimezungukia misikiti kadhaa, nimezungukia sehemu maeneo tofauti ya mazingira ya dini kadhaa, walillahi alhamdu wal minna. Kwa kweli nimekutana, wamepiga hatua kubwa sana misikiti, alhamdulillah. Ijumaa inajaa watu, Waislamu wanasikiza madarasa, watu wanajitolea sadaka kwa sana, sawa na uhaba wa maisha na hali ya maisha kuwa sintofahamu. Na alhamdulillah sekta zote ambazo nimegusa au za kutembelea za dini nimekutana, alhamdulillah, level imefika juu, harakati ni njema, kina mama wamepiga mahatua, kina mama wanafanya mambo makubwa, alhamdulillah, Mungu awazidishie. Na pia misikiti alhamdulillah, harakati zinaendelea. Kwa ufupi, mambo ya dini nimeyakuta yako high level, yani yako juu kabisa, ambayo nimefurahishwa na nilivyofika huko Burundi ndio iliokuwa wakati ambao umewadia wa kumtawaza mufti, na kwa kweli nilishirikishwa tuweze kushirikiana na maustazi wenzangu kwenda Gitega, lakini nikawa na dharura sikuweza kwenda, lakini mambo walillahi alhamdu yalisapotiwa na Waislamu kama mlivyoona katika social media. Alhamdulillah, mambo yalikuwa ni mazuri sana.
Naam, alhamdulillah tunashukuru sana na pointi moja amegusia sitaiacha ya mufti. Mufti, watu wengi Ulaya nyumbani wamesupport sana, wanakubali kazi zake, wana matumaini kwamba sasa hivi tunakwenda kupata maendeleo na watu wamemzania vizuri sana, na sisi tunamwombea dua aendelee kuwa vizuri. Hiyo hiyo pointi tu, katika siku mbili tatu ama mwezi mmoja ulikuwa pale nyumbani, umeona vipi mwamko wake na mapenzi yake katika dini na maendeleo katika dini, umeona tutafika wapi kama matarajio yetu sisi?
Alhamdulillah, dhannu lmuminina khaira, dhana ya Muislamu kwa nduguye ni kheri na ishara njema huonekana asubuhi. Kwa kweli kwa mufti ambaye tuliopata, alhamdulillah, anajitahidi kiasi kikubwa, na Waislamu kwa kweli wamewafikishwa, wama taufiki illa billah, wamewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha sapoti na moyo kwa kila hatua, na kwa muda tu mchache kwa kweli nimeona kwamba kuna mwamko fulani kuanzia katika hali ya kimaisha, majengo, hali ambayo ni ya kuuandaa Uislamu Labda baada tu ya mwaka tutakuja kuona matunda makubwa. Tunataraji kuwa hivyo na iwe hivyo kupitia mufti ambaye kwa sasa tunaye Burundi. Mwenyezi Mungu tunamwombea mufti wetu aweze kumpa taufiki ya kuweza kusimamia Uislamu na kuupa maendeleo kwa ule moyo ambao Waislamu walimuonesha na kuweza kumuonesha kwamba wako naye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aweze kumjalia mufti na yeye aweze kuwa nao tamati mpaka katika mwisho wa muhula wake.
Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa yote ambayo tumefikishiwa, na hapa tuko ndani ya Risala TV. Tuwe nasi katika vipindi vyote katika TV yetu ipendwa, Risala TV. Allah tuwafikishe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.